Laiza pamoja na viongozi wengine, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, leo tumewaita hapa kuzungumza mambo mawili matatu na hususan yanayohusiana na hujuma dhidi ya chama chetu. Aliyepata kuwa mwakilishi wa jimbo la Mgogoni, Abubakar Hamis, aliwahi kusema wakati wa enzi za uhai wake, anasema unapojibu swali au kutoa maelezo, jitahidi sana maelezo yako au jibu lako liwe refu kama gauni la mwanamke ili yafunike mambo yote. Lakini wakati mwingine jibu au maelezo yako yanaweza yakawa mafupi kama gauni la mwanamke kuongeza uzuri. Tunasema hayo kama njia ya kuomba radhi kwa wale ambao mtaona mkutano wetu umekuwa mrefu au umekuwa mfupi. Karibuni. Tumezungumzia hujuma juu ya chama chetu. Bwana James Mbatia amewahi kuwa mwenyekiti wa chama hiki kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2022, na baadaye alivuliwa uwenyekiti wa chama na akafukuzwa wanachama tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 mjini Dodoma kutokana na utovu wa nidhamu, lakini pia kwa uhujumu wa mali za chama. Bwana James Mbatia amepora nyumba mbili za chama zilizo katika eneo la Bunju B, sasa hivi inaitwa Mtoa Kihonzile, katika wilaya ya Kinondoni. Bwana James Mbatia alipora shamba la chama lenye ukubwa wa ekari 56 katika kijiji cha Kiromo wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, na katika eka 56 aliuza hapo eka 47 na kujipatia shilingi milioni 164 na laki tano kwa manufaa yake na familia yake. Kwa hiyo mkutano mkuu wa chama uliagiza Bwana James Mbatia achukuliwe hatua za kinidhamu, lakini pia kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kuhakikisha mali zote za chama alizopora zinarudi. Na wakati tunajiandaa kumfikisha Bwana James Mbatia kwenye vyombo vya sheria, tulihakikisha tunao vielelezo na ushahidi wa kutosha wa kuweza kufanikisha lengo letu. Kwa hiyo moja ya hatua tulizochukua tarehe 28 na tarehe 29 mwezi wa tatu, tulikwenda kwenye kituo cha polisi Mbweni, kituo cha kipolisi wilaya ya kipolisi ya Mbweni kwa ajili ya kufungua jalada dhidi ya Bwana James Mbatia kwa kupora nyumba mbili za chama. Lakini kwa masikitiko makubwa, RCO wa mkoa wa Dar es Salaam, wa mkoa wa Kinondoni, alizuia chama kisifungue jalada. Baadaye tukaamua kuandika barua kwa IGP kulalamika. Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2024 chama kiliandika barua kwa IGP kulalamikia hatua ya RCO wa Kinondoni kutuzuia kufungua jalada, na IGP alichukua hatua akaagiza uongozi wa polisi mkoa wa Kinondoni kwamba jalada la uchunguzi lifunguliwe, na jalada likafunguliwa, na tarehe 1, tarehe 4 chama cha NCCR Mageuzi kilipata simu kutoka kwa Inspector Lusekelo wa kituo cha polisi Kinondoni Oysterbay akiomba katibu mkuu wa chama au afisa yoyote aende atoe maelezo kwenye jalada la uchunguzi PE mkwaju 70 2024. Na chama kilimteua Bwana Faustin Sungura kwenda kuwakilisha baraza la wadhamini. Lakini mbali na kuteuliwa na chama, kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza cha A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaruhusu raia yoyote ambaye anaona kuna kosa limetendeka anaweza kaenda kituo cha polisi akatoa taarifa. Kwa tarehe 8 ya mwezi wa 4 chama kilienda kutoa taarifa juu ya upotevu, uporaji wa hizi nyumba mbili katika jimbo la wilaya ya Kinondoni. Na katika maelezo yetu, mbali na ushahidi mwingine, kule polisi chama kilitoa ushahidi huu hapa, ambao huu ni mkataba ambapo chama cha NCCR Mageuzi mwaka 2020, mwaka 2002 tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2002 chama cha NCCR Mageuzi kilinunua nyumba mbili katika wilaya ya Kinondoni eneo la Bunju B, sasa inaitwa mtaa wa Kihonzile. Kwa hiyo tukapeleka mkataba wa chama kununua nyumba huu hapa, lakini pia tukapeleka taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya tarehe 30 Juni mwaka 2020. Taarifa ya mkaguzi mkuu hii hapa. Kwenye taarifa hii mkaguzi mkuu anaeleza wazi kwamba nyumba za chama zilizoko Bunju zimeporwa na huyu bwana kiongozi wetu, na kwa hiyo anashauri hatua zichukuliwe kuhakikisha nyumba zinarejeshwa. Kwa hiyo ushahidi huu hapa tukapeleka, na mbali na ushahidi huu wa nyaraka, alikwenda mwenyekiti wa baraza la wadhamini Bwana Beati Mpitabakana, alitakiwa kutoa maelezo kwamba ni kweli chama kinamiliki mali. Kwa hiyo alikwenda akatoa maelezo. Alienda makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bwana Joseph Sarasini kuthibitisha kwamba chama kina mali, lakini pia tukampeleka Hashim Rungwe. Hashim Rungwe mwaka 2002 alikuwa ni mjumbe wa baraza la wadhamini na ni mmoja wa signatory kwenye mkataba wa chama kununua nyumba. Tukampeleka pia Nakazaeli Tenga ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini na akaithibitishia polisi kwamba ni kweli hizi ni saini zake, chama kilinunua nyumba. Tulimpeleka pia mtu mmoja anaitwa Mbaraka A. Abdalla Mohamed. Huyu ni mmoja wa watu waliouza nyumba, zile nyumba mbili. Walikuwa ni ndugu wawili, mmoja ameshafariki, mmoja yuko hai. Kwa hiyo tulimtafuta tukampeleka, akatoa ushahidi kwamba huu ni mkataba kweli, aliuzia yeye na ndugu yake walikiuzia chama nyumba. Lakini nyumba hizo kwa sasa haziko mikononi mwa NCCR Mageuzi. Baada ya Mbatia kupora, walimuuzia mtu mmoja anaitwa Tino. Kwa hiyo na Tino tukampeleka naye polisi, akatoa ushahidi kueleza kwamba ni kweli alinunua hizo nyumba, sio kutoka NCCR Mageuzi, amenunua kutoka kwa waporaji. Na baada ya polisi kukamilisha ushahidi, Inspector Lusekelo alituambia kwamba anapeleka jalada kwa DPP. Tukasema sawa. Kwa hiyo ofisi ya mwendesha mashtaka wanapitia lile jalada, lakini tarehe 8 ya mwezi wa 6 Inspector Lusekelo alituambia, tupa taarifa, tulikuwa tunamuulizia hatua zimefikia wapi. Alituita akatuambia kwamba jalada limepewa kwa DPP, na baada ya kupitia jalada hilo DPP ameona hakuna ushahidi wa kutosha wa kumpeleka Bwana Mbatia mahakamani, kwa hiyo ameagiza jalada lifungwe. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kama tulivyosema hapo awali kwamba RCO wa Kinondoni alikuwa amezuia jalada lisifunguliwe. Kwa hiyo baada ya DPP naye tunaambiwa kwamba amesema hakuna ushahidi. Kwa hiyo Tukaona hili sio jambo dogo, hili ni jambo kubwa, na NCCR Mageuzi hatukubaliani na taarifa ya kwamba jalada limefungwa halina ushahidi. Tuna imani kwamba kuna mchezo mchafu umefanyika kwa ajili ya kumsaidia Bwana Mbatia asifikishwe kwenye vyombo vya sheria. Na pasipo elimu ya cheti, jamii ya watu makini inaweza kajiuliza, huyu Bwana Tino aliyenunua nyumba hizi alitoka kwa sababu polisi walimhoji Bwana Tino na akaonyesha mkataba. Sasa je, Tino alinunua hizi nyumba kwa nani? Lakini pia kuna taarifa ya CAG inayoonyesha kwamba Mbatia amepora mali za chama. Alafu wewe unasema hakuna ushahidi wa kutosha kumpeleka Mbatia mahakamani. Na nyumba hizo kwa sasa kuna wapangaji. Sasa ukienda kwa wale wapangaji, kawaida unapopanga nyumba kuna mkataba kati ya mpangishaji na mwenye nyumba. Kwa hiyo ukienda kwa wapangaji watakueleza mikataba yao ni kati ya wao na nani. Kwa hiyo kuna mambo yamefanyika yasiyo sahihi kwa ajili ya kumsaidia Bwana James Mbatia. Albert Einstein, huyu alikuwa ni mwanafizikia wa kale wa nchini Ujerumani, aliwahi kusema wakati wa uhai wake kwamba dunia ni sehemu hatari ya kuishi, sio kwa sababu ya watu wake kuwa waovu, bali kwa sababu ya watu wasiochukua hatua kuhusiana na uovu huo. Na mwandishi mwingine wa vitabu wa nchini Uingereza anasema, "We live in a time where intelligent people are being silenced so that stupid people won't be offended." Haya ni maneno ya mwandishi wa vitabu kama nilivyosema kwa Uingereza, akizungumzia hali halisi ya baadhi ya watu makini kunyamazishwa ili wasiwaudhi watu wapumbavu. Tumezirejea semi hizi kwa sababu jalada PE mkwaju 70 2024 limegubikwa na rushwa na matumizi mabaya ya ofisi ya umma yaliyofanywa na RCO wa mkoa wa Kinondoni akisaidiana na Inspector Henry wa ofisi yake. Tumezirejea semi hizi tukiwa na nia ya kuifanya dunia yetu kuwa sehemu ya salama ya kuishi, na kwa sababu hiyo tunachukua hatua. Mnamo tarehe 28 29 kama tulivyosema, ofisi ya Kinondoni ilizuia jalada lisifunguliwe kule Mbweni, na jalada dhidi ya Bwana James Mbatia lilifunguliwa baada ya chama kulalamika kwa IGP. Chama hakina mashaka yoyote juu ya Inspekta Lusekelo aliyepeleleza tuhuma hizi, kwani alifanya kazi hii kwa weledi, na wakati upelelezi ulikuwa unaendelea pale, Inspekta Henry alikuwa anatuomba kwamba kwa nini tunamshtaki Mbatia, kwa nini tusikae mezani moja tukazungumza naye. Na huyu askari yuko karibu sana na RCO, na mwanzoni mwa Aprili tukiwa ofisini kwa RCO, mimi Faustin Sungura, Beati Mpitabakana, RCO mwenyewe na Inspector Henry walituuliza ni kwa nini tumeenda kufungua jalada dhidi ya Mbatia kule Mbweni. Tulimwambia ni kwa sababu nyumba alizopora Bwana James Mbatia ziko eneo la Bunju na kituo chake cha karibu cha kufungua jalada ni Mbweni. Na tulimwambia pia kwamba tunatekeleza maazimio ya mkutano mkuu ya kumchukulia hatua Bwana James Mbatia. RCO na Inspector Henry walitucheka na kututaka tumtafute Bwana James Mbatia ili tuzungumze badala ya kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo baada ya Inspector Lusekelo kukamilisha upelelezi wake juu ya tuhuma dhidi ya Bwana James Mbatia, tuna imani kwamba RCO na Inspector Henry walichukua lile jalada wakanyofua nyaraka za kumtia Mbatia hatiani ili waweze kumsaidia Mbatia asifikishwe kizimbani. Sasa baada ya kutokea hayo, nini msimamo wa chama chetu? Chama hakikubaliani na hujuma iliyofanywa na RCO wa mkoa wa Kinondoni pamoja na Inspector Henry, kwa kuwa chombo cha serikali kimeacha wajibu wake kuruhusu mkondo wa sheria kufuatwa. Mwanya umetolewa kwa chama cha NCCR Mageuzi kutumia njia nyingine kuhakikisha mali zetu zinarudi mikononi mwetu. Na kwa sababu hiyo, chama kinawataka wavamizi wote waliovamia nyumba zetu wawe wamehama ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 7 ili kupisha ujenzi, upanuzi mkubwa na ukarabati unaotarajiwa kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 8. Pamoja na RCO wa Kinondoni kumlinda Bwana James Mbatia ili asifikishwe kwenye chombo cha kutoa haki kwa maana ya mahakama, chama bado kina imani na ofisi ya DPP ya mkoa wa Kinondoni, kwani hakuna mwanasheria ambaye angeweza kuhujumu chama na hali jalada lilikuwa limejaa ushahidi wa kujitosheleza. Na mbali na kufanyiwa hujuma hii na RCO wa mkoa wa Kinondoni, bado chama kitakwenda kufungua jalada lingine mkoa wa Pwani, ambako Bwana James Mbatia alipora shamba la eka 56 katika kijiji cha Kiromo wilayani Bagamoyo. Lakini pia wote tunafahamu chama kilichoko madarakani, Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Katika taarifa yetu kwa vyombo vya habari, tungependa kurejea mambo mawili matatu kwamba itakumbukwa mnamo tarehe 7 na 8 ya mwezi wa Disemba mwaka 2022 kulifanyika mkutano mkuu wa 10 wa CCM wa taifa mjini Dodoma, pamoja na wageni waalikwa. Vyama vya siasa nchini vilialikwa na NCCR Mageuzi tulikuwa miongoni mwa waalikwa. Miongoni mwa vipeperushi vilivyotolewa kwenye mkutano huo kilikuwa ni kipeperushi hiki hapa cha wasifu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kulikuwa kuna taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kuanzia mwaka 2022 2020, lakini pia walitoa vipeperushi vingi tu kwa wajumbe ikiwemo gazeti la Uhuru ya Kijani. Sasa katika maandishi ya vipeperushi hivi, Mama Samia anasema katika kufikia lengo hili, vipaumbele kuu vya serikali ya CCM vitakuwa kama ifuatavyo. Mama Samia anasema kurasa wa 8, kulinda na kuimarisha misingi ya utu, usawa, haki na uongozi bora ili kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Tumeurejea usemi huu kuikumbusha CCM na Rais Samia Suluhu Hassan waangalie kama maneno haya yanaendana na tulichofanyiwa na RCO na Inspector Henry wa Kinondoni. Kwenye gazeti la Uhuru ya Kijani tulipewa kwenye mkutano mkuu wa CCM ukurasa wa 7. Ukurasa wa 7 huu. Mama Samia anasema hapa, kiongozi anayegundulika kuwa ni mnafiki kwa vitendo vyake ni adui mkubwa kwa chama, kwani anawavunja moyo wanachama, Anavuruga wananchi na kuunda hali itakayowafanya wananchi wasiwe na imani na chama kizima. Tumeurejea usemi huu tukitaka kujua kama RCO wa Kinondoni ni mmoja wa viongozi wa polisi kwenye mkoa wa Kinondoni. Ukiangalia kwenye utekelezaji wa ilani ya CCM ukurasa wa 206, hii hapa, wanasema serikali ya CCM kuliwezesha jeshi la polisi kuendelea na jukumu la kudhibiti hali ya uhalifu nchini, kudumisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao, kudhibiti ajali za barabarani na kuongeza kasi ya ufanisi wa upelelezi wa kesi za makosa ya jinai na mengineyo. Tumerejea usemi huu kujua kama walichofanya RCO na Inspekta Heri wa Kinondoni kinaendana na ilani ya uchaguzi ya CCM. Chama kinashauri chombo kinachohusika na mamlaka ya uchunguzi kuchukua hatua ya uchunguzi wa matumizi mabaya dhidi ya RCO wa Kinondoni pamoja na Inspekta Heri. Aidha, afisa wa ofisi ya DPP aliyepitia jalada PE 70/22024 na kusema hakuna ushahidi wa kumtia Bwana James Mbatia hatiani. Tungependa kujua jalada lililopelekewa lilikuwa liko uchi au lilikuwa limevaa nguo mpaka akafikia uamuzi huo wa kusema hakuna ushahidi. Lakini pia Inspekta Lusekelo aliyepeleleza jalada hili na yeye akafanyiwa uchunguzi kwamba je, jalada lililopelekwa kwa DPP ndio ile aliloliandaa Lusekelo au lilikuwa limechakachukuliwa kabla hajapelekwa kwa DPP. Sasa kuna maswali ya kujiuliza kwa ajili ya afya na ustawi wa taifa letu. Moja, kama RCO wa Kinondoni aliagiza jalada dhidi ya Bwana James Mbatia lisifunguliwe kule Mbweni, baadaye jalada likafunguliwa kwa maelekezo kutoka juu. Je, mazingira yaliyopelekea jalada kufungwa eti hakuna ushahidi yanaweza kuleta nidhamu kati ya mkubwa na mdogo ndani ya ofisi ya umma? Swali la pili, je, Inspekta Lusekelo katika umri huu mdogo aliyefanya kazi ya weledi na anajua ukweli juu ya jalada hili kuwa upelelezi wake haukuacha mashaka yoyote kumtia hatiani Bwana James Mbatia, anajifunza nini au anaelekezwa kufanya nini katika siku za mbele za uongozi wake ndani ya jeshi la polisi? Swali la tatu, kama NCCR Mageuzi, chama makini ambacho viongozi wake wanayo fursa ya kukutana na mkuu wa nchi kwa utaratibu halali, kinaweza kuchukuliwa anyhow, itakuwaje kwa Saidi bin Salum wa Mfenesini, Yohana Kamaliza wa Tanganyika au raia yeyote ambaye kiongozi wake wa juu aliyewahi kumwona ni diwani? NCCR Mageuzi, hii ni mialiko ya Mheshimiwa Rais kwa viongozi wa NCCR Mageuzi. Rais anatualika anapokuwa na matukio, tunakaa na Mheshimiwa Rais, lakini tunaweza tukajibiwa anyhow. Sasa tunajiuliza, mwananchi wa kawaida huko atafanywaje? Swali la nne, hivi chama NCCR Mageuzi kinakionaje Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwamba ushahidi wa mkataba wa chama kununua nyumba, ushahidi huu hapa tumeonyesha tunao, kwamba ile nyumba ni mali ya NCCR Mageuzi.
Tumewaonyesha taarifa ya CAG. CAG, tusikizane kwanza ndugu zangu. Hiyo mtasoma baadaye, imepewa ya kwenu. Hii ni taarifa ya CAG. Imesema James Mbatia amepora mali za chama. Hii ni serikali, taarifa ya CAG. Halafu unampeleka Mbatia polisi na ushahidi huu hapa kwamba amepora mali za chama, mikataba ya chama kununua hizo nyumba hizi hapa, alafu unaletewa taarifa na kitengo kingine cha serikali hiyo hiyo kwamba hakuna ushahidi wa kumtia Mbatia hatiani, kwa hiyo jalada lifungwe. Sasa NCCR Mageuzi tunawaonaje hawa CCM na serikali yake? Kwamba sasa ina maana huu ni ubabaishaji. Hii ni taarifa ya serikali. Sasa unapokuwa na afisa wa jeshi la polisi ambaye hamuogopi huyu mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni mteule wa rais, amefanya kazi yake, amemaliza, ametoa ripoti, amesubmit kwa president. Hii taarifa iko kwa president kwamba Mbatia ni mwizi, ameiba mali za chama. Alafu RCO wa Kinondoni na Inspector Heri wanachakachua jalada kumsaidia bwana James Mbatia asifikishwe kwenye vyombo vya sheria. Sasa kama RCO na Inspector Heri wanaweza kunyofoa nyaraka kwenye jalada ili kumsaidia bwana James Mbatia aonekane kwa DPP kwamba hakuna ushahidi na jalada likafungwa, je, wakazi wa mkoa wa Kinondoni wanawezaje kusema wako chini ya serikali, wako salama chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na jeshi la polisi? Namba 6, je, nchi hii inao ma-RCO na mainspekta wangapi wa aina ya RCO wa Kinondoni na Inspekta Heri? Je, hawa wanamsaidia Mbatia bure au kunatia mkono kinywani ya kiasi gani kinachowafanya wasimuogope mkubwa wao aliyeagiza jalada lifunguliwe? Yaani RCO amekataa kufungua jalada dhidi ya Mbatia, unaenda kulalamika kwa IGP, IGP anaagiza jalada lifunguliwe, mtu achunguzwe. Uchunguzi unafanyika, tunapeleka vielelezo, alafu RCO na Hendi wanachomoa vile vielelezo wanapeleka kwa DPP ili aone kwamba Mbatia hana hatia. Sasa tunajiuliza, mnawezaje mkasema kuna nidhamu au Watanzania tuko salama? Chama cha NCCR Mageuzi, sisi tunao uwezo wa kuita waandishi wa habari kama hivi, na kupitia kwenu Watanzania watasikia mambo yanayofanywa na RCO wa Kinondoni na Inspector Heri kwa ajili ya kumsaidia Bwana James Mbatia ili asifikishwe mahakamani. Sasa sisi tumewaita kama NCCR Mageuzi, tunawaeleza, je, raia wa kawaida wa kijiji cha Kanyigo mkoani Kagera, Muhukuru Lilahi kule Ruvuma, Potwe mkoani Tanga, Mawala mkoani Kilimanjaro, Kazuramimba mkoani Kigoma, Makunduchi, Matemwe, Machomanne na Konde, wasio na uwezo wa kuita waandishi wa habari, yanapowakuta kama haya, je, wanafanyaje? Askari polisi wa aina ya RCO wa Kinondoni na inspekta wake, kesho tukisikia mtuhumiwa wa kesi fulani fulani amepotea mikononi mwa polisi, tutashindwaje kusema kwamba polisi ndio anahusika na utekaji wa watu na kunyanyasa wananchi? Wakati chama kinaendelea na utaratibu wa kuwaondoa hawa Wakati chama kinaendelea na utaratibu wa kuwaondoa wavamizi kwa kuwatumia vijana wetu, je, kinaweza kulaumiwa kwamba kimejichukulia sheria mkononi? Tumeenda polisi, tumeshtaki, ushahidi huu tunawapa, wanasema hakuna ushahidi. Nyumba zetu ziko pale Kinondoni, kuna wapangaji sasa tupati kodi.